Haya. Tunaendelea by the way na fluid mechanics. Jana tulifanya kuhusu fluid flow. Leo tunaenda kuangalia part ya pili ya viscosity by the way. Ah, viscosity. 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 Haya. Tunapoongelea viscosity hapa tutadili na vitu vitatu. Jana tulidili na vitu vinne by the way, properties of the fluids. Tukaangalia kuhusu Bernoulli's principle, tukaangalia kuhusu mass continuity na application za Bernoulli's. Tano tulifanya. Lakini nikakwambia wakati ule sisi tulikuwa tunasoma 11, na by the way, ngoja nikuelekeze baadhi ya chache hapa kama Pitot ambao maswali yake sasa hivi yanatoka kwenye calculation. Cases kama Magnus effect, a ball rotating in air, kesi kama hizo. So kabla sijaendelea, ngoja nikupe hints about this, alafu tuendelee na viscosity. Sasa kuna vitu vifuatavyo ambavyo unatakiwa uconsider au kwenye viscosity. Speaking about viscosity, kabla tujaendelea, viscosity ni tabia ya fluid ku resist the motion. It's just like friction in solid. So viscosity is the property of the fluid to resist the motion of the fluid. It can either resist the motion of itself, or it can just resist the motion of an object within the fluid. So there are two conditions. When a body is moving inside the fluid, it can be resisted to move. That is because of viscosity. Or the fluid itself resists to spread or to move because of viscosity. So speaking about viscosity, simply is the friction in the fluids, in gases and liquids. As it was in solid, as you studied in Form 3, friction in solid. Now this is friction in fluids. So speaking about viscosity, simply is the resistance of the fluid to flow. So viscosity is caused by the intermolecular forces inside the fluid, between the layers of the fluid. So if this is one layer of the fluid and this is the other layer of fluid, so the forces between them, the force of attraction between the two is what causes viscosity, the resistance for either the body moving through the fluid or just the fluid resisting to flow. So there are two conditions for viscosity. Either to resist the motion of a body is in it, or just to resist its flow, its spread, or to resist its flow. So unaikuta fluid inakuwa ni ngumu kuspread. Kwa mfano, asali ni ngumu kutawanyika, ukimwaga haitawanyiki kama maji yanavyotawanyika, kwa sababu asali ina high coefficient of viscosity. Kwa viscosity inapimwa na kitu kinaitwa coefficient of viscosity, kama ilivyokuwa kwenye friction, kwamba strength au ability ya fluid ku resist the spread, hiyo tutaipima kama coefficient of viscosity. Lakini pia uwezo wa kuzuia fluid, kitu kisitembee, that amount of resistance is called viscous drag force. Nimekwambia iko katika condition mbili, either the fluid resists itself to move or the fluid resists the motion of the object inside it. So tunasema kuhusu the coefficient of viscosity, tunasema coefficient of viscosity. Viscosity. By the way, when the object is moving inside the fluid, it encounters the resistance, like air resistance when an object is moving in air. That is viscous drag force. Or when you are just moving in water or a ball is moving in a certain fluid, there is A viscous drag force resisting the motion of a ball. So consider if we have this is the fluid, yeah? This is the fluid here, and the ball of radius R is moving inside the fluid, yeah? So it will encounter the resistive force, which is called the viscous drag force. So viscous drag force, when a ball moving inside a fluid, it experiences what? Viscous drag force. This force depends on three things. It depends on the coefficient of viscosity, the ability, the amount, the nature of the liquid. So the first thing is coefficient of viscosity. The second thing is about its own radius. If it's so large, the more the resistance. If it's so small, the small the resistance. That's why cars and planes moving in air or moving in the fluids like ships, submarines are made like streamline. Magari yametengenezwa hivi au ndege au nini submarines au meli huwa zinakuwa zimechongoka mbele. Ni kwa nini? Ili ziweze kupenetrate vizuri, kwa sababu unapokuwa na small surface area, this radius ndio the way ile small viscous drag force inavyozidi kuwa ndogo. Unapokuwa kubwa, maana unakutana na resistance kubwa. Ndio yale maswali yanakuuliza, kwa nini mwendesha baiskeli anainama ili akimbie sana? Kwa sababu anatengeneza surface ambayo inakuwa ni ndogo, inakuwa ni streamline ili apite vizuri. Au tiara, kwa nini nakaa hivi? The reason is the viscous drag force depends on the shape. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo ile resistance kitu kinapo move in a fluid huwa kina depend, eh? Ambapo tunasema okay, let me rub here. Let me rub here. Factors affecting that viscous drag force when the body is moving inside the fluid. So there are factors affecting viscous drag force. Viscous drag force ambapo tutasemaje? Ya kwanza tunasema ni radius. Ya pili, manake radius determines the size of the shape. Cha pili ni coefficient, the nature of the fluid. Fluid yenyewe ni nini? Ni air au ni asali au ni maji. Maana kwenye asali viscous drag force itakuwa kubwa kuliko kwenye maji, kwa sababu maji ina coefficient ndogo. So the coefficient of viscosity ambao ni hii au lakini radius r. Lakini pia cha tatu na cha mwisho tunasema ni velocity, speed anayotembea nayo velocity. Ukiwa na speed kubwa, maana yake ile force ya uzuizi pia inapungua, au sasa hivi vitu kwa sababu viscous drag force ina depend kwenye hivyo vitu. Wale mliosoma tayari measurement, kama bado hujaangalia video yangu ya measurement, order hapo video ya measurement shilingi 15,000 tu ili uweze kusoma measurement hapo kwa urahisi. Package yake ni ya siku 2 nikikusimamia una master vizuri maswali yake. So let's continue here. Kwa hiyo tunasema kwamba force depends on ina depend on wale ambao mnajua dimension, maana yake derivation for the viscous drag force, tunataka tu derive derivation now. Derivation huwa tuna derive kutokana na vitu ambavyo factors ambazo zina affect. Kwa hapa ina affect na nini? Coefficient V na R. So F itakuwa ni sawa sawa na K, the constant here, itakuwa na E, V na R. Lakini hii coefficient of viscosity, yeah, force kwanza, force ni ma, so itakuwa ni MLT negative 1, a ma, so T negative 2. Then we have the square brackets, we have the K, alafu tunakuwa na nani hapa, let's say X, Y, Z. So this is V. V ni nani? Is L per T, meter per second. And R, this is L, maana that's the length. So X, so this is X, so this is O, this is L. Oho, bado hatujaweka hii coefficient au? So this is Y, this is Z, and this is coefficient ni M L negative 1 T negative 1. So this is X. Haya. Tukicompare indices, When we compare the indices, compare indices. Manake kwenye m huku tutasema m ni moja, wakati huku m tunakuwa na x. Kwa hiyo ni sawa sawa na x. Alafu hapa kwenye l, l ni moja, alafu sawa sawa na kitu gani huku? Y, kuna z, kuna negative x. Kwa hiyo itakuwa ni y tuta plus z, alafu tutatoa x. Alafu kwenye t manake ni negative 2, itakuwa ni sawa sawa na negative y, lakini itakuwa sawa kutoa x, kutoa x. Kwa hiyo finally on solving ukisha solve manake x kama tayari ni moja, ukimpachika hapo manake tayari hapa utasema ni moja, hii moja itakuja huku inakuwa positive, kwa hiyo hii inakuwa y negative y, manake itakuwa ni sawa sawa na nini? Itakuwa sawa sawa na negative 1. Manake hapa itakuwa ni sawa sawa na negative 1. Kwa manake shwa shwa, manake y pia ni sawa sawa na moja. Hapo kama y sawa sawa na moja na x sawa sawa na moja, manake tukiweka hapa moja na hapa moja, manake inakuwa imeisha. Kwa kumbe z pia itakuwa sawa sawa na moja. Kwa kumbe z ni sawa sawa na moja. On solving that, kumbe x sawa sawa na moja, y sawa sawa na moja na z sawa sawa na moja. That's what is happening. Kwa kumbe kutokea hapo sasa nakuwa nimeshajua formula yangu ni nini na kuja kuiweka hapa ambapo nitasema hizi zote value sasa na moja. Kumbe f ni sawa sawa na kitu gani? Coefficient ikiwa na constant v lakini r. Huyu k practically huwa tunampata kama 6 pi. Kwa so what happens, kinachotokea hapa ni sawa sawa na kusema kwamba viscous drag force, sasa formula ya viscous drag force ni sawa sawa na 6 pi coefficient velocity lakini r. Hii ndio viscous drag force. Hii imeelezewa na mtu mmoja anaitwa Stokes. Stokes. Kwa hii ni sawa sawa na kustate kitu kinaitwa Stokes law, ambapo Stokes law inasema kwamba when a body is moving, when a ball of radius r is moving inside the fluid with a certain terminal velocity v, the viscous drag force on it is given as 6 pi coefficient VR. Hiyo tunaita Stokes law. So this is the Stokes law. Kwa hiyo utaistate kutokea hapa kwenye hii form. Au hapo tumeangalia kuhusu the coefficient of viscosity. Na by the way, coefficient of viscosity ni nini? Tuangalie kuhusu coefficient of viscosity. Hii coefficient of viscosity, hebu tuiangalie kwa upana wake. Tunaangalia kuhusu viscous drag force, tumeona ni force ambayo inazuia kitu kikiwa kinatembea kwenye fluid na inapatikana kwa formula hiyo. Au sasa let's look about it. Let's look about the viscous coefficient of viscosity. This one, let's discuss. This is very important. Kwa sababu hii ndio inayotupatia the amount of resistance ambayo inakuwepo kwenye fluid. This is the nature of the fluid. So speak about the coefficient of viscosity, by the way, tunasema kwamba coefficient of viscosity hii tunasema ni viscous drag force ambayo inapatikana katika layers mbili za fluid kama zinasafiri katika speed fulani katika utofauti wa length fulani. Angalia hapa, kama hii ndio pipe ambamo fluid inasafiri, hii ndio fluid, let's say ni maji yanasafiri. Ukachukua point of reference hapa na hapa, ukapima velocity hapa na hapa, ukapima velocity ya pili hapa, ukigawia length, hizi point ulizochagua zina length gani, umbali gani? Kwa ukachukua V1 nitoe V2, alafu nikagawia hapa umbali L. Hii tunaita velocity gradient, kwamba utofauti kati ya velocities between the two points na distance zilizoachana, hiyo inaita velocity gradient. Kwa hiyo hiki kitu kinaitwa velocity gradient. Kwa hiyo tunapodefine viscosity inapimwa experimentally kama drag force ambayo inatokea katika ambayo inatafuta ni average kati ya pointi mbili ambazo umezichagua ukiwa na velocity zake tofauti, lakini pia na distance apart na area ya layers between the fluids. Kwa speaking about the coefficient of viscosity, tutasema this is the viscous drag force for a given area Of the layers, but for a given velocity gradient. So actually speaking about the coefficient of viscosity is the drag force, is the force that depends on the area and the velocity gradient that is present. Kwa hiyo it's very important to know that the viscous drag force is the signification of the coefficient of viscosity. So speaking about F is just equal viscous drag force depends on the surface area but also on the velocity gradient. The change in velocity per change in length. So speaking about this one is the force, the viscous drag force. Speaking about this A, this is the area. But speak about the A, the V over the X, this is the change in the velocity over change in length. This is what we say the velocity gradient. So speaking about the coefficient of viscosity on definition now is the viscous drag force, is the viscous drag force, yeah, experienced, yeah, for a given surface area and a respective velocity gradient. That is what is happening over the coefficient of viscosity. Finding the coefficient of viscosity, you can just find it this way, or you can just find it in that way. Unaweza ukatafuta kwa namna hii coefficient of viscosity, au unaweza ukatafuta kwa namna ile pale. Kwa hiyo tumeona namna mbili za kutafuta coefficient of viscosity. The coefficient of viscosity, very important. Coefficient of viscosity ni sawa sawa na viscous drag force area by the velocity gradient, or unaweza ukatafuta kama what is that? Coefficient of viscosity force over 6 pi U V with R. That's what is happening. Hivyo ndio unavyotafuta. Lakini SI unit, hizi ni quantitative definition. Ukidefine this one is quantitative definition, but qualitative definition meaning you express it, not mathematical. You explain what is it. Speaking about the coefficient of viscosity is the ability of the fluid to resist the motion of an object within it. Yeah? So the coefficient is the amount. Yeah? So speaking about the unit is called the unit is called the, we call it decapoise. Decapoise. Poise. Poise. It's poise. This is the unit. Deca, that is 10 power. 10. So that's about the SI unit. So let's speak about it. Let's speak about it. Let's speak about it. Tumeongelea kuhusu kwenye viscosity, tunatakiwa kuongelea vitu viwili vya msingi. About the Stokes law, by the way, tume derive Stokes law, lakini cha pili ni Poiseuille's formula. Kwa lazima ujue kuhusu Poiseuille's formula. How is the Poiseuille's formula? Poiseuille's formula. Poiseuille's formula. Kabla hatujaenda kwenye Poiseuille's formula, kuna kitu unatakiwa kukijua kinaitwa terminal velocity. Yeah, pale kwenye Stokes law tumeona Stokes inasema ni sawa na 6 pi coefficient V na R. Hapa tumeongelea coefficient lakini sijaongelea kuhusu the terminal velocity. This radius is radius. It's known, eh? Tuongelee kuhusu terminal velocity. What is, by the way, the terminal velocity? Terminal velocity. Pale kwenye notes nimepanga vizuri, hapa nafanya lecture. That's why I'm just doing this now. Andika na futa na kalamu. Au what's the terminal velocity? Terminal velocity manake tunaongelea kuhusu velocity ya object, the maximum. Kama kitu angalia, unaona hii dust nikirusha juu hivi, eh? Wakati inashuka, kama ingekuwa juu sana ikiwa inashuka, kuna point ambapo ikiwa inashuka kwa speed sana itafika ni kama vile itakuwa inaelea. Kama ita attain Maximum velocity ambayo tunaita terminal velocity. Kwa terminal velocity huwa inakuwa na sifa hizi. Kama karatasi umeirusha labda kutokea juu unaishusha chini, au itakuja itafikia point fulani kama vile inaogelea hivi, inaelea kwenye air. Hiyo tunaita maximum terminal velocity. Ambayo terminal velocity, actually terminal velocity lazima unapodefine lazima useme it's a maximum velocity. Ambapo katika condition ya terminal velocity manake object inakuwa ni static, imekuwa rest, imekuwa ni constant velocity. Kwa ukitaja definition yako ya terminal velocity na usiseme neno constant na usiseme neno maximum, manake hiyo definition umekosa. So speak about the terminal velocity, by the way, ni kama kitu labda kinashuka kwenye fluid au kilikuwa kinatembea kwenye fluid, tuseme hivi, umeweka mpira unapita kwenye mpira wa maji, unaweka ka ball na unakaweka au ka glory kanapita kwenye mpira wa maji. Maana yake kakiwa kana flow, kakiwa kanatembea mwanzo au katafikia sehemu ambapo katakuwa kameganda, kamekuwa kama kameganda, lakini mwanzo kalikuwa kanatembea. Ganda kule maana kamekuwa kamekimbia, lakini kamefikia kwenye maximum velocity ambapo kana assume kuwa kenye kamekuwa kama vile constant velocity. Au haya maswali yake kwenye conceptual questions ndio wanakuuliza kwa nini mawingu yanaogelea? Kwa nini mawingu yanaogelea kwenye hewa? Mawingu yanakaa juu. Kwa nini hayashuki? Yale ni maji. Ni maji ila ni maji yameshikana shikana. Kwa kishikana shikana yanatengeneza surface area kubwa. Yakitengeneza surface area kubwa tutaona hapa formula ya vile tunatakiwa kuidrive terminal velocity. Kwa terminal velocity inaonyesha yenyewe kadri radius ya kitu kinavyokuwa kikubwa na terminal velocity inakuwa ni rahisi kuiattain. Kwa kama maana mawingu yanakuwa maji yameshikana shikana, maana yanakuwa na surface area kubwa, na ndio maana yanashindwa kushuka kwa pamoja kama mvua. Lakini upepo unapopita unazungusha zungusha, maana yake unavunja vunja ile bondi kati ya maji, kwa hiyo vinakuwa vidogo vidogo, ndio maana vinafanikiwa kushuka chini kama mvua. Ila kama isipokuwa upepo kuyazungusha zungusha na kuyakatakata, yangebaki tu hapo juu yanaelea, kwa sababu yako makubwa, hayawezi kupita kwenye hewa kwa pamoja hivi, yanasikia drag force kubwa, ambapo ile drag force ikiwa maximum, sasa hii inatengeneza terminal velocity. Mawingu pia yanakuwa yanake yalikuwa yanakusanyana hivi ili yashuke, lakini yanapokusanyana yanashikia sehemu yanaganda. Au kwa nini yanaganda? Kwa sababu yame attain the terminal velocity, ndio maana mawingu yanaogelea. Yanaogelea kwa nini? Sababu ni moja, yanakuwa na radius kubwa, kwa hiyo yanashindwa kushuka, yanakuwa yame attain the terminal velocity. So what is the terminal velocity? Is the maximum, eh? Is the maximum constant velocity of a body moving in a fluid, eh? Fluid. Nimekupa mfano wake kama mawingu yakiwa yanashuka. Kwa nini mawingu yanaelea kwenye hewa? Hewa ni fluid, maana yake tusema fluid is either gases or liquids, au? Kwa mawingu pale ni object ambayo ina move kwenye air, au? Maana yake tunasema is the maximum constant velocity of a body moving in a fluid, au? In a fluid. Kwa tunasema how do we derive this terminal velocity? Tunasema hivi, kwa mfano hili ndio tone au linashuka chini, maana yake linaposhuka ujue weight mg, uzito wake unaenda chini, lakini ujue kuna upthrust, kitu kinapomove kwenye fluid au kwa kuna upthrust, lakini kuna viscous drag force kwa sababu air ni fluid au kwa kutakuwa na viscous drag force ambayo tumeona according to Stokes ni 6 pi coefficient VR au. Kwa hiyo kumbe mathematically ukiona balance the forces up and down, maana yake weight kiukweli itakuwa ni sawa sawa na upthrust, kwa sababu upthrust inaenda juu, lakini nita plus the viscous drag force, viscous drag force VR coefficient au hapa. Kwa baada ya hapo sasa tunaweza tuka derive hii terminal velocity. By the way, terminal velocity ndio hii hapa. Au kwa hiyo tunai derive hivi, angalia upthrust unajua ni nini? Ni weight of the fluid displaced ambayo itakuwa ni sawasawa na volume ya kile kitu, lakini uzito utakuwa ni wa fluid kwa sababu unakuwa offered na fluid. Kwa kama hapa maana yake upthrust ni sawasawa na weight, lakini hapa volume itakuwa ni ya object, hapa volume itakuwa ni ya object, lakini density itakuwa ni ya air, hapa density itakuwa ni ya object. You get it? Haya, angalia. Kwa utasema speaking about the weight, weight ni nini? Ni mg. Mg. Ehe. Sawa sawa na hapa itakuwa ni nini? Ni weight hiyo hiyo lakini of the fluid displaced. Itakuwa ni weight of the fluid displaced, au ni mass of the fluid displaced G. Ni tofauti na hii mass, maana ni mass ya object yetu, eh?
Let me put MO. Hii ni yake fluid displacement. Kwa nita plus nani? 6 pi coefficient of viscosity V terminal velocity R. Au lakini nikiongelea huyu maana yake itakuwa ni density ya nani? Ya object times the volume of the object G, lakini ni sawasawa na density of the fluid displaced times nani? Volume of the fluid displaced G, alafu tutasema ni nani? Tutasema ni plus nani huyu mnyama itakuwa ni 6 pi coefficient VT R. Au hapa this displaced maana yake hiyo volume ni sawa sawa na volume ya ile object ambayo imekuwa imeingia ndani ya fluid. Au you know about that by the way. Kwa maana yake tutasema ni 4 over 3 pi itakuwa r cubic, alafu itakuwa ni density of the object G sawa sawa na density itakuwa ni sawa na 4 over 3 pi r cubic, lakini itakuwa ni nani? Density of who? Of air. Kwa sababu ndio fluid displaced by the way. After G tuna plus 6 pi coefficient terminal velocity r. Au kwa hapa tutasemaje? Huyu tumlete huyu kwa sababu wanafanana, kwa hiyo itakuwa ni 4 over 3 pi r na r wanafanana, cubic hapa g wanafanana, kasoro hapa itakuwa ni density of the object. Hii density ya air inakuja huku au kwa hiyo ikija huku kwa sababu ni plus itakuwa ni positive, huku inakuja inakuwa inatolewa, kwa hiyo itakuwa ni a au ambapo itakuwa ni sawa na 6 pi itakuwa na coefficient terminal velocity, alafu tutakuwa na r. So ukiangalia vizuri pi na pi wanaenda kwao, 4 na sita wanaenda kwao, huyu anabaki mbili, yule pale anakuwa tatu. Kwa maana yake hapa tumebakiwa na mbili, ehe, hapa tumebakiwa na tatu au tatu na huyu tatu huku anakuwa tisa chini ni sawa. R moja na R moja, kwa hiyo wanabakia R wawili, itakuwa square. G amebaki hapa, itakuwa density ya object, density ya A, alafu huku tumebakia na coefficient of viscosity. Huyu coefficient ashuke chini hapo, maana yake kushuka chini hapa itakuwa coefficient, alafu tutakuwa tumemwacha terminal velocity. Kwa hii ndio formula ya kutafuta the terminal velocity. Kwa hiyo katika maisha yako yote ya fizikia hadi pale tutakapomaliza topic za paper 2, tutakapomaliza topic za paper 2, by the way topic za paper 2 ni miezi mitatu, miezi mitatu utakuwa umeshamaliza topic za paper 2. Hakikisha hii uisahau, hapo utaitumia kwenye modern physics, utaitumia kwenye electromagnetism, utaitumia kwenye maswali ya wave, electrostatic, depend na watakutegaje, lakini terminal velocity hizi ndio inatumika na Millikan experiment au hata kule kwenye general chemistry unaweza kuulizwa. So let's talk about this terminal velocity. Maana yake nikiandika vizuri sawa sana 2 r square g, alafu unachukua density ya object na minus density ya air, alafu unaweka 9 coefficient. Hii ikae kichwani na ikae kichwani kwa ukariri kwa kufanya maswali. Kama hujapata video yangu ya maswali hakikisha pia umeipata. This is very important. Haya. Sasa tukiachana na hii terminal velocity, hapa kuna vitu vya kunoti. Ndio ile kwa nini mawingu yanaelea? Ni kwa sababu terminal velocity hapo ukiangalia ni direct proportional na r. Hapa square of r. Kwa nini? Kama wingu inakuwa ni maji yaliyojishika, kwa inakuwa na surface area kubwa, kushuka inakuwa ni kazi. Au lakini katone kamvua baada ya kuwa wind imepiga piga, manake imetawanyika, manake vile vitone vinaweza vikashuka, kwa sababu kadri radius inapozidi kuwa ndogo, manake terminal velocity inazidi kuwa ndogo, they are direct proportional. Kama itakuwa ndogo, manake itakuwa ni rahisi kuwa attained. Au hivyo ndio tunavyoongelea. Alafu tukiongelea kuhusu densities ya unaona density ya object ndio imetoa density ya fluid ambayo fluid yetu kwetu ilikuwa ni air. Sasa angalia kwa mfano ni maji, umeweka bubble, unatikisa tikisa, kuna bubble. Ile bubble kwa nini unakuja, kwa nini bubble ndani ya maji zinapanda juu? Na kale kabubble kamekaa kama kabo. Kwa nini kanapanda juu? Kwa sababu air inakuwa ni less dense, ambapo air ndio itakuwa object. Kama utaconsider case ya povu ile bubble ndani ya maji. Hapo kwa bubble maana yake itakuwa ni air, alafu fluid yetu itakuwa ni water. Si umeshaona? Kwa maana yake hapa kama water ni 1000 kilogram, lakini air ni 1.3. Kwa hiyo ambayo ni kubwa, maana yake ya water itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo utapata negative value in difference of density. Kwa ukipata negative value maana yake terminal velocity inakuwa negative, na ndio maana air bubble inapanda juu kwenye fluid. You get it? Okay. So let's talk about another thing hapa tumeongelea kuhusu the terminal velocity. Ehe, tuangalie sasa kuhusu Poiseuille's theorem ili tuweze kumaliza kuhusu viscosity.
Tuangalie kuhusu Poiseuille theorem ili tuweze kumaliza kuhusu swala la viscosity. Let's talk about this now. Let's talk about this. Haya. Sasa tuongelee kuhusu Poiseuille's theorem. Poiseuille's, unaona ninavyoiandika, uje uandike mambo yako. Poiseuille's. Poiseuille's theorem. Theorem. Poiseuille's theorem yenyewe inakaa hii bana, tunasema kwamba rate of flow volume per time ni sawasawa na pi p R4 over 8 coefficient L. Hapa akiwa anamaanisha kwamba rate of flow of the fluid kwenye tanki, kama maji yanatoka kwenye tanki hapo, umetoboa maji yanatoka, ile speed ya volume per time, hiyo tunaita rate of flow. Wakati tunasoma continuity kwa tunaita Q, kama una kumbukumbu, kama una nenda kaangalia kwenye ile video ambayo tulifanya kuhusu fluid flow. Kwa tukisema rate of flow ni sawa sawa na hiki kitu au hapa kwenye Poiseuille's unatakiwa ujue kukiprove hiki kitu na kikae kichwani. Au kwa tukisema rate of flow ni hii volume per time, lakini tukisema hii P this is the pressure P over L ni sawa sawa na pressure gradient, lakini tukisema R maana yake ni sasa na radius ambayo inapita hapo, lakini tutasema hii ni coefficient. Kwa hii inaongelea jinsi gani fluid inavyopita au rate ya jinsi fluid inavyopita inategemeana na kale katundu, inategemeana na coefficient pia ya fluid, lakini inategemeana na pressure gradient inapita katika point gani au ehe. Sasa tu nikuoneshe namna ya kudrive hii. Tuna drive kutokea dimensional kama kawaida, ambapo tunasema kwamba the rate of flow depends on pressure and the coefficient of viscosity, pressure gradient, maanake pressure per unit length, kama nilivyokuambia ilikuwa velocity gradient, maanake velocity 1 minus velocity 2 over the distance of the points. Hivyo hivyo the same as pressure gradient, maanake ilikuwa pressure 1 minus pressure 2 over the length. Tutaangalia maswali yake, lakini pia R. So speaking about this, itakuwa V over T ni sawa sawa na nini? Na K coefficient. Hapa tunaweka X Y Z, maana itakuwa X alafu P over L, hii itakuwa ni Y, alafu R itakuwa ni Z, lakini P over L ni nini? What is coefficient? Maana itakuwa V over T itakuwa sasa na K. Hii tunaweza tukaiweka vizuri. What is volume? Volume ni L cubic, lakini T ni T, kwa hiyo itakuwa pa hapo safi, alafu sasa na K, alafu itakuwa coefficient ni nani? M L negative 1 T negative 1, ambapo hapa itakuwa ni nani? X, alafu tutakuwa na nani? Na P over L. What is P? Pressure. Pressure ni nini? Pressure ni sawa sawa na force point area. What is force? Force is M L T negative 2 lakini over area ni square. Au kwa maana yake huyu na huyu itakuwa ni sawa sawa na M L T maana yake L negative 1 lakini itakuwa T negative 2. Kwa hiyo hapa itakuwa ni M L negative 1 T negative 2, hii itakuwa ni ngapi? Hii ni Y. Alafu itakuwa na R ambayo itakuwa ni nani? L alafu power Z. Kwa kutokea hapo sasa tunaweza tukasema kwamba bana kutokea hapo tunaweza tukacompare the indices. Tukicompare indices ili tuweze kupata values, maanake tutasema kwamba for comparison compare indices. Tukicompare indices maanake tutasema for L hapa itakuwa ni tatu, hii tatu itakuwa ni sawa sawa na nani? Negative x, negative x, alafu tukisema negative x hapa itakuwa ni negative y, maanake nitatoa y, alafu pale z maanake kwenye L nita plus z, au hiyo equation 1. Lakini pia nitakuja kwenye m, au kwenye m nitafanyeje? Nitacompare huku huku m ni 0 kwa sababu haipo, maanake itakuwa ni 0 sawa sawa na nani? Sawa na x, lakini itakuwa sasa na x, alafu huku itakuwa ni plus y, hapo pale nothing. Haya, twende huku kwenye t, t maanake itakuwa ni negative 1, alafu itakuwa ni sawa sawa na nani? Itakuwa sawa sawa na negative x, negative x, negative x, alafu t hapa pia itakuwa ni sawa sawa na negative 2y, hapo inakuwa imeisha hapo. Kwa maana hapo na hapo na hapo itakuwa ni safi. Kwa hapo tunasema x itakuwa sawa na negative y, na Namchukua na kuja nampachika hapa. Maanake kama x itakuwa negative y, basi hapa itakuwa y, kwa negative 1 approximate itakuwa sawa sawa na negative y, x naiweka kama negative y, na hii negative maanake itakuwa ni positive. Kwa positive na hii negative 2 maanake itakuwa ni sawa sawa na y au positive negative y. Kwa kumbe y itakuwa sawa sawa na moja, alafu x kwa maana hiyo itakuwa ni sawa sawa na negative moja, alafu z maana yake tunaweza tukampata hapa au tawaleta pale yule na yule, maanake itakuwa ni huyu ana moja, maanake ni negative hadi hapo, huyu itakuwa ni moja positive, kwa hadi hapo anakuwa ameisha. Kwa z sawa sawa na 4. Ehe. Kwa tunakuja pale tunamweka, tunasema hivi, ehe, tunasemaje? X tumepata negative moja, kwa v over t itakuwa ni sawa sawa na nini? Itakuwa ni sawa sawa na coefficient, ambapo itakuwa coefficient ni nani? Negative 1 x, alafu p over l, maana yake hii tumepata ni sawa sawa na moja, alafu r itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Na 4. Kwa hiyo tukisema hivyo, what means, maana yake kumbe v over t itakuwa ni sawa sawa na nani? Huyu itakuwa ameshuka chini, maana yake negative hiyo, maana yake itakuwa positive, hii itakuwa hii k, k yuko hapa, kp over L, alafu huyu itakuwa ni R4, alafu huyu atakuwa ameshuka chini au ambapo k sasa huwa tunasema experimentally ni pi over 8. Kwa ukimweka hapa, hii ndio unapata the Poiseuille's formula pi p r4 over coefficient 8 coefficient L. Hapo ndo unakuwa umetengeneza the Poiseuille's formula by dimensional analysis. Au kama hujafanya analysis dimensional, very simple, lakini inahitaji umakini. Au unahitaji umakini, lazima ufundishwe na mtu anayejua. Na by the way ndio mimi. So make sure you buy out the video, ni shilingi 15,000 tu ili uweze kujua kwa urahisi zaidi hivi vitu. Haya, hapo sasa wewe chukua chaki ongeza machaki hapa au hapo tunakuwa tumemaliza kuhusu Poiseuille's formula. Nilisema nitakukumbusha kuhusu vile vitu ambavyo hatukufanya kuhusu ambapo nilifundisha tu, niliogopa msije kasema picha anafundisha ni hasira basi ya madudu. Au ngoja niweke kwenye video nyingine. Hii ya viscosity baki hapa. Hii ya viscosity baki hapa. Sasa hii ni summary kabla sijamaliza kuhusu viscosity. Hii ni summary. Hapa ndio tumekuwa tumemaliza fluid mechanics, lakini ni summary leo tumesoma kuhusu viscosity, viscosity, viscosity na tumeangalia vitu vifuatavyo. Tumeangalia kuhusu coefficient of viscosity, coefficient of viscosity na viscosity yenyewe. Lakini cha pili tumeangalia kuhusu Stokes law, Stokes law. Lakini cha tatu tumeangalia kuhusu terminal velocity, terminal velocity. Kwa hiyo yote tukiambia kucalculate, unaweza kucalculate coefficient, unaweza calculate kama force over area dv over dx. Huyu ni nani? Ni velocity gradient by the way. Stokes law unajua kuidrive, ujue kuidrive dimensionally, coefficient VR na ikae kichwani, lakini the terminal velocity pia tumetafuta hapo ni sawa sawa na 2r square nani? Density ya object minus density of air. Lazima ianze ya object au ya fluid yoyote, ianze ya object alafu malize ya fluid. Usisahau g, alafu itakuwa na 9 na coefficient of viscosity. Wakwambia coefficient sio lazima utokee hapo, unaweza kutafutia hapo, unaweza kutafutia hapo, popote pale kulingana na kesi wanayokupatia au. Alafu cha nne tumemaliza kuhusu Poiseuille's formula, Poiseuille kwenye u hapo usisahau i, Poiseuille's formula. Hapa Poiseuille's formula unaijua inaongelea pia rate of flow. Rate of flow ni sawa sawa na kitu gani? Ni sawa sawa na PR4 pi lakini 8 coefficient L. Hii ni Poiseuille's formula. Kwa vitu vinne tumejifunza leo kuhusu viscosity, the friction in fluids. Baada ya hapo sasa wewe tufanye kuhusu zile kesi extra. Pitot ni kifaa ambacho huwa kinapima kuhusu speed ya fluids kama ambavyo ilivyokuwa venturimeter, ila hii kinawekwa kwenye labda submarine au boti au any moving object in the fluid, au kinawekwa kwenye ndege kwa kinapima ile speed ya fluid ambayo ndani yake. This is Kusekwa, I'm signing out. See you. God damn it.
Don't forget to recommend myself to your friends. Kama umeona na dogo nafanya vizuri, kisha unamwambia rafiki yako ili tuweze kwenda pamoja. Au see you guys.